Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana mahali popote ulipo, mtu wa Mungu. Tunamshukuru sana Mungu ambaye mara zote ameendelea kutuunganisha, lakini pia mara zote ameendelea kutukutanisha mimi pamoja na wewe hapa madhabahuni. Lakini kusudi linabaki lile lile. Kinachofanyika na kitakachoendelea kufanyika madhabahuni mpaka Yesu anarudi ni kutengeneza mahusiano yetu pamoja na yeye. Kutengeneza mahusiano yetu. Unajua tunaishi duniani na dunia imejaa vitu vingi sana. Dunia imejaa makorokoro mengi sana. Dunia imejaa masumbufu mengi sana. Manake unapokosa kupata muda ama kuzingatia mambo ya kiroho ili uweze kuinuka kiroho, utajikuta taratibu unazidi kupotea, taratibu unazidi kupotea, taratibu. Wengi ambao mnakuja madhabahuni ama mnaona maisha yenu ya kiroho yanapitia hali ya ukame, yanapitia hali ya ukame. Wengi ambao mnapitia kwenye mazingira, ukweli ni kwamba kuna kipindi ulikata kabisa na haukuendelea, haukumtafuta Mungu, haukuwa na ratiba za maombi, haukuwa na ratiba za kujiconnect kwenye madhabahu, haukuwa na ratiba za kumtafuta Mungu. Hiyo hali ikakupata. Nataka nikusaidie hii kitu na itakusaidia. Mambo ya kiroho yanahitaji bidii, mambo ya kiroho yanahitaji juhudi, mambo ya kiroho yanahitaji kujikana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Mambo ya kiroho yanahitaji bidii, mambo ya kiroho yanahitaji juhudi, lakini pia yanahitaji kujikana. Ukisoma na mimi kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 24, labda tutasogea na 25, neno la Mungu linasema, wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe. Sikiliza ninachokwambia ambacho nakisoma kwenye neno la Mungu, Mathayo mtakatifu 16 24, tuangalie na 25. Na kitu ambacho nakuonyesha ni kwamba juhudi yako inahitajika. Na kwa nini juhudi inahitajika? Kwa sababu tupo duniani. Na kama tupo duniani, manake kuna ulazima sometimes wa kujipush mwenyewe bila kutegemea sometimes kanisa, bila kutegemea sometimes watumishi, bila kutegemea sometimes wapendwa wenzako. Wakati mwingine tengeneza mazingira, jitengenezee mazingira ya kuweka bidii, ya kuweka juhudi ya kumtafuta Mungu. Kwa sababu tupo duniani. Usipoweka juhudi na bidii ya kumtafuta Mungu, maisha yako ya kiroho yataanza kushuka day by day. Na wakati mwingine hata hautajua mpaka matokeo yatakapokuja kuwa makubwa, ndo kama utashtuka kwamba kuna kitu hakipo sawa. Lakini vile ambavyo utasema leo siombi, nitaomba kesho, ndo pale ambapo utatengeneza mazingira tena ya kesho kutwa kutokuomba, ukitegemea utaomba siku inayofuata. Ukisema leo sifungi, nitafunga kesho, ndo unatengeneza mazingira ya kesho kutwa kutokufunga, ukitegemea kuna siku inayofuata utafunga. Hivi ni vitu ambavyo huwa vinaenda taratibu na shetani anavipitisha taratibu ili usielewe ukashtuka mapema. Tukiwa duniani, na kwa sababu tupo duniani, haikwepeki kuweka juhudi. Nisikilize, nitakusaidia. Haikwepeki kuweka bidii, mtu wa Mungu. Haikwepeki kujibidiisha katika kutafuta uso wa Bwana, kwa sababu tumesongwa na vitu vingi, tumesongwa na shughuli nyingi, tuko bize sana na maisha. Na haitoshi tu kuwa bize na maisha, lakini pia mpinzani wetu, adui yetu, yuko bize kuhakikisha anatengeneza mazingira ambayo yatakukwamisha, na lengo lake ni kukukwamisha wewe kiroho. Lengo lake ni kukuona ya kwamba hauendelei mbele. Kwa hiyo imagine uko kwenye hayo mazingira, halafu una delay, unadharau, unapuuzia na kuchukulia kawaida swala la kumtafuta Mungu. Utajikuta unapotea. Wengi ambao hamjui kuomba leo, mnaona imekuwa ngumu, ni kama kumekuwa na mzigo katika kuomba leo, hamwezi kuomba. Ni kwa sababu kuna siku ulipuuzia maombi, na haukupuuzia tu siku moja, baadaye tena ukapuuza, baadaye tena ukapuuza, ukachukulia kawaida, umejikuta nguvu ya maombi imetoweka. Na ni hivyo hivyo hata kwenye sadaka. Kuna kipindi ulichukulia kawaida, siku inayofuata ukachukulia kawaida, ukasema zaka na kopa, Mungu nitakupa wakati mwingine. Wakati mwingine tena ukakopa, ukajikuta unakopa, ukasema hii nitatoa wakati mwingine, hii nitafanya hivi. Umejikuta unatembea kwenye hiyo cycle mpaka imefika mahali mbingu inakudai. You can imagine, mbingu inakudai. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengi mnadaiwa na mbingu kwa sababu kwenye majira ambayo ulitakiwa kutoa na Mungu alitegemea utoe sadaka, haukutoa. Manake mbingu ikaweka dash, inakudai. Sasa unadaiwa mara ngapi? Unadaiwa mara ngapi? Na Mungu bado ameendelea kuwa mwaminifu. Ameendelea kuwa mwaminifu. Tunaishi kwenye dunia ambayo usipokuwa makini utajikuta unamkosea Mungu taratibu bila wewe kujua, lakini matokeo yatakapokuja kuonekana na kuwa makubwa zaidi, ndo utakuja kushtuka, lakini it might be too late. Inaweza ikawa sasa ndo umechelewa. Unaweza ukawa upo sasa kwenye mazingira ambayo ni ngumu kuanza moja kwa sababu mbalimbali. Hii dunia tulionayo usiifanyie masiara. Yaani ukiamua kumpenda Mungu na kuishi kwa kumtafuta Mungu, concentrate hapo. Concentrate hapo. Wewe ni mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia na mimi nakupenda, na ndio maana natamani niendelee kukushirikisha haya mambo ili mwisho wa siku usiwe mmoja kati ya watu ambao Mungu atakuja kunyamaza utakapomuita. Usiwe kwenye kundi la watu ambao tutakuja kuwaacha nyuma. Hii madhabahu imekufikia mahali ulipo, wala hata hauhitaji kwenda popote ili ukutane na mtumishi. Tunakutana kama sasa hivi tunavyokutana, na kuna msaada wa kiroho unaopata. Utakuja kujitetea vipi? Utakuja kumwambia Mungu kwa nini hukubadilika? Kwa sababu ukwenda kanisani, Mungu amekuletea madhabahu nyumbani. Mungu amekuletea mtumishi kwenye simu yako, kwenye kifaa chako, kwenye iPad yako, kwenye TV yako. Mungu amekuletea mtumishi kwa njia ya mtandao. Utakuja kusema nini? Utakuja kusema nini? Bwana Yesu asifiwe. Hii dunia sio ya kuifanyia masiara. Hii dunia ikikupata vizuri inakuchakaza, inakuchakaza serious kabisa, inakuchakaza. Kwa hautakiwi kuwa vuguvugu. Ni vizuri tu ukachagua jambo moja, unakuwa moto ama unakuwa baridi. Kwa sababu swala la vuguvugu Mungu amesema atakutapika, atakutapika. Lakini kwenye Ufunuo jitahidi sana usiwe na jina zuri lakini umekufa. Una jina la kuwa hai lakini umekufa. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kukueleza vitu ambavyo vitakusaidia. Tupo kwenye dunia ambayo ina vurugu kubwa. Sijui kama unaelewa. Tupo kwenye ulimwengu, labda kama hujakutana na haya mambo, lakini tupo kwenye ulimwengu ambao una vurugu nyingi. Usipoweka concentration yako, usipoweka juhudi yako, bidii yako mbele za Mungu, utajikuta kila siku una mahangaiko fulani, alafu unabaki unamlaumu Mungu wakati wewe umeshindwa kuwa mwaminifu kwa Mungu. Na unategemea vipi Mungu atakuwa mwaminifu kwako? Kwa sababu Mungu anakupa kile unachokipanda. Unachokipanda ndicho ambacho unakivuna. Manake usipokuwa mwaminifu kwa Mungu, hautavuna uaminifu kwa Mungu. Na usije kulalamika kwamba Mungu hakusaidii ama haonekani kwenye maisha yako, lakini ukweli ni kwamba lini wewe umejitoa kumtafuta? Kama neno lake anasema wanitafutao kwa bidii wataniona. Ni lini bidii imeonekana kwenye maisha yako ya kumtafuta alafu hakuonekana? Sometimes ni vitu ambavyo kwenye ibada kama hizi tunatakiwa tujiulize. Very serious. Tunatakiwa tujiulize. Tunatakiwa tujiulize ya kwamba nalalamika maisha yangu magumu, nalalamika nina madeni, nalalamika mambo yangu hayaendi sawa, hayaendi poa, lakini lini nimefocus kumtafuta Mungu kwa juhudi na kwa bidii? Au namtafuta Mungu kwenye matukio? Kuna watu wanamtafuta Mungu wanapopita kwenye changamoto. Madeni yakikufika shingoni ndio utahakikisha unaniuliza, mtumishi, ibada ya saa 9 usiku hamna, mtumishi hakuna hiki, mtumishi hujatuma hiki, hujatuma. Kwa nini? Kwa sababu kuna mazingira magumu unayapitia, unahitaji msaada wa haraka. But inapofika mazingira life yako inakuwa okay, maisha yako yanapokuwa yamenyoka, huwa hauna muda na ibada, huwa hauna ratiba za kumtafuta Mungu. Na ninasikitika, japo ni ukweli ambao inabidi niuongee, ya kwamba kuna watu Mungu anawaruhusu mpitie kwenye shida ili mumtafute. Kuna watu Mungu anashika uchumi wenu ili mumtafute. Kuna watu Mungu anaruhusu ndoa zishambuliwe na adui ili mumtafute. Kwa sababu tangu mmeingia kwenye ndoa, we na mwenzako, ni lini mmeweka ratiba ya maombi kama wanandoa, kama mume na mke, kama familia? Bwana, tunafunga siku 7. Bwana, tutakuwa kwenye maombi, hakuna kupika wiki hii, hamna kupika. Bwana, tukomae kwenye maombi. Bwana, wiki hii tusilale kitandani, acha tupige magoti tuombe, tumtafute Mungu. Lini umeweka hiyo juhudi? Lakini ukijiona mmekuwa tu tangu mmefunga ndoa, mmekuwa pamoja na huyo mtu, mnaendelea tu, maisha yenu ni ya kawaida, kama sio watu wa kiroho vile, kama sio watu wa kiroho. Wakati mwingine Mungu anatoa mikono yake kwenye ulinzi wa ndoa, sio kwa nia mbaya, lakini anahitaji umtafute. Na wengi sana mnapopita kwenye shida ndio mnaanza kumtafuta Mungu. Sasa kwa nini ufike kwenye hayo mazingira? Yaani kwa nini umlazimishe Mungu akutengenezee mazingira magumu ya kumtafuta? Kwa nini usiflow na upendo wake? Kwa nini usiflow na ulinzi wake? Amekupa kibali cha ndoa, tembea naye kwenye uwepo wake. Amekupa kibali cha biashara. Wengine Mungu anatoa mkono kwenye ulinzi wa biashara, biashara inayumba, inaporomoka, ni kama uchumi unataka kukata. Watu ndo wanaanza kushinda kanisani. Watu ndo wanakumbuka nilimsave pastor, nilisave pastor nani, nilisave pastor nani. Wanaanza kutafuta, wanaanza kuhangaika kutafuta. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini mahusiano yako na Mungu huwa hayapo mpaka zile dakika ambazo unapitia mazingira magumu, ndo pale ambapo unaanza kutafuta msaada wa Mungu. Unawatafuta watumishi, unatafuta plan B za haraka haraka, na kwa sababu ni jambo ambalo limekuja ghafla na limekushangaza, wengi mnaingia mpaka kwenye plan B za waganga wa kienyeji. Wengine mnaangukia kwenye mikono mibaya, Mnaenda kutapeliwa, mambo yanakuwa mengi sana. Kama wewe ni wa kiroho na unaelewa wazi kabisa, wote waliompokea, Biblia yangu inaniambia aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Manake kama ulibadilishwa, wewe sio wa dunia hii, na dunia mara zote itakukataa na itapingana na wewe, kwa sababu wewe sio citizen, wewe sio mwananchi au raia wa dunia hii. Kwa vita lazima itakuwa kali kwenye eneo lolote. Vita lazima itakuwa kali kwa sababu inapambana na wewe ambaye sio raia wa hapa duniani. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Na kukumbusha swala la kuweka juhudi ya kumtafuta Mungu, na kukumbusha swala la kuweka bidii na nguvu kubwa ya kumtafuta Mungu. Nilikwambia na kusomea kitabu cha Mathayo 16:24. Kuna kitu tusaidiane. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 24. Neno la Mungu linasema hivi: wakati huo Yesu akawaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Unasikia? Mstari wa 25, kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu, yani kwa ajili ya Yesu, Biblia inasema ataiona. Bwana Yesu asifiwe. Kujitwika msalaba na kumfuata Yesu. Nataka nikwambie leo, nataka yani ndani yangu najisikia kuzungumza ni kama maneno magumu kidogo, but you have to understand. Sio lele mama. Mambo ya kiroho nataka nikwambie kabla hatujaenda kuomba na wewe kwa habari ya watu sahihi. Mambo ya kiroho sio lele mama. Mambo ya kiroho yanahitaji kujikana. Mambo ya kiroho yanahitaji kumtafuta Mungu kwa viwango vya juu sana, ukimaanisha. Wakati mwingine mambo ya kiroho yanakufanya ukataliwe na familia. Wakati mwingine mambo ya kiroho yanakufanya ukataliwe na marafiki. Wakati mwingine mambo ya kiroho yanakufanya ukataliwe na ndugu wa damu kabisa. Wakati mwingine mambo ya kiroho yanakufanya ukataliwe ofisini kwako. Wakati mwingine kuna ugumu sana ambao unaupitia. Kuna mtu nimetoka kuwasiliana naye muda si mrefu, anasema yupo kwenye mataifa ya wenzetu, mataifa ya mbali, anafanya kazi na anasema amepokelewa kule kama imani nyingine sawa sawa na wao. Kwa mpaka mavazi ambayo anavaa, wakati mwingine wanashirikiana katika sala, lakini amekuwa akipambana na yeye kupenyeza maombi yake mbele za Mungu. Amekuwa akipambana kupenyeza maombi yake mbele za Mungu anayemwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na yote ambayo anayapitia kwenye hayo mazingira, hajamkana Yesu. Hajamkana Yesu. Wakati mwingine tunapoteza vitu vingi sana kwa sababu ya maisha ya kiroho. Wakati mwingine mpaka mali tunaweza tukapoteza kwa sababu ya maisha ya kiroho. Mungu awasaidie, awasaidie sana. Wakati mwingine hatutakiwi kulala kwa sababu najaribu kukuonyesha ukweli. Mahusiano yako na Mungu yanahitaji mapambano, yanahitaji ujitoe. Wakati mwingine usichukulie tu kawaida kuniona mimi nakutana na wewe hapa kila siku. Sometimes it is not easy. Wakati mwingine miili inakataa, inachoka. Wakati mwingine sauti zinaisha. Wakati mwingine mifungo ni mingi. Kumtafuta Bwana. Kumtafuta Bwana. Kumtafuta Bwana. Sio mara zote itakuwa sawa. Sio mara zote itakuwa sawa. Wakati mwingine vitu ni kama havieleweki. Wakati mwingine vitu ni kama havieleweki. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Juhudi utakayoionyesha ya kumtafuta Mungu ndo pale ambapo utakutana na Mungu na Mungu ataanza kukusaidia. Mungu ataanza kukusaidia. Kwa sababu kuna watu watakukataa, lakini Mungu atainua watu kwa ajili ya maisha yako. Kuna watu watakutenga, kuna watu watakufukuza kazi, Mungu atainua kazi nyingine kwa ajili yako. Lakini mpaka uweke bidii, mpaka uweke bidii. Hivi ni vitu ambavyo sio lele mama. Tukisema sio lele mama, jitahidi kuelewa. Jitahidi kuelewa. Kwa sababu kuna wakati okay. Roho Mtakatifu ananikumbusha kitu. Mambo yako sometimes hayaendi kwa sababu haujaweka juhudi, haujaweka nguvu ya kumtafuta Mungu na kutafuta msaada wake. Biblia inasema anitafutaye ataniona. Wakati mwingine unapitia changamoto kwenye eneo fulani. Mimi sijui labda ni kazi, ndoa, mahusiano yako, afya yako, chochote. Lakini kuna mazingira unapitia changamoto kubwa sana, lakini hauna ratiba za kuamka na kuomba. Hauna ratiba. Unaniambia ya kwamba uko busy, unafanya kazi muda mrefu, lakini ratiba hata ya dakika 5 kuzungumza na Mungu kwa habari ya situation unazopitia. Nisikize nikwambie kitu.
Hiyo changamoto ambayo unaipitia na unadharau kuzungumza na Mungu, hakuna mwanadamu atakusaidia. Hakuna mwanadamu atakusaidia. Msaada wetu unapatikana kwa Mungu. Biblia inasema kwenye Zaburi, aliyeziumba mbingu na nchi. Msaada wetu u katika Bwana na sio kwa wanadamu. Utawa please sana wanadamu, utajipendekeza sana kwa wanadamu, lakini mwisho wa siku msaada wako hautapatikana kwa bosi wako. Msaada wako hautapatikana kwa mentor wako, hautapatikana kwa sponsor. Msaada wako hauta. Kuna vitu mpaka wazazi hawawezi kufanya kwenye maisha yako, hawawezi kuprovide. Kuna vitu hata ndugu hawawezi kuprovide, hata mume au mke hawezi kuprovide. Kuna vitu, kuna level unafika, kuna level unafika, msaada unabaki unahitajika kutoka juu kwa Mungu tu. Kwa ninachojaribu kukusihi ni kwamba fanya nao kazi, shirikiana nao mambo mbalimbali, lakini usije ukajisahau ukaacha kuzungumza na Mungu kwa habari ya situation unazozipitia. Usije ukajisahau kwa kigezo cha kwamba uko busy, kwa kigezo cha kwamba una shughuli nyingi, unalala umechoka, huwezi kuamka. Hauwezi kuamka vipi na ndoa inawaka moto? Nani atasimama kuiombea ndoa yako wakati wewe umelala? Hauwezi kuamka vipi wakati kazini kwako kuna maadui na mashambulizi ni mengi? Nani atasimama kuombea kazini kwako wakati wewe umelala? Biashara inayumba, then you sleep mpaka panakucha, unaamshwa na mwanga, unaamshwa na jua la nje. Nani atasimama kuiombea biashara yako kama si wewe utakayeamua? Kama si wewe utakayeamua. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Mimi kukusaidia sio kesi, ama mchungaji wako ama mtumishi fulani kukusaidia, it is not a problem, hata sio tatizo kabisa. Lakini ukishindwa kusimama na wewe kwenye nafasi yako, unaweza ukafeli pakubwa. Nakwambia ukweli, unaweza ukafeli pakubwa. Nenda kamuulize Esther. Ukisoma kitabu cha Esther, baada ya zile changamoto zote zinajitokeza, shuruba zote zinajitokeza, Esther akatoa tamko kwa mjomba wake Mordekai ya kwamba sasa tufunge, fungeni siku 3. Alafu akasema niombeeni, kuna vitu naenda kuvifanya ikulu, pray for me, niombeeni. Lakini Esther alivyosema niombeeni, ye hakuendelea kula good time kule ndani, hakuendelea kula chakula kizuri kwenye lile jumba la mfalme, hakuendelea na maisha mazuri, na yeye akabadilisha system. Amewaambia kina Mordekai wamuombee, na yeye akaingia kwenye ratiba ya maombi. Sijui kama unaelewa ninachokizungumza, kwa sababu situation ilikuwa inamuhusu yeye pia. Lakini usiwe tu mtu ambaye unaweza ukawa unatuma tu maombi, maombi kwa watumishi, maombi kanisani, maombi, alafu wewe ni kama halikuhusu wakati ndoa ni ya kwako, ni kama halikuhusu wakati biashara ni ya kwako. Tunaishi kwenye dunia ambayo ina vurugu nyingi sana. Najua unajua ninachokizungumza. Najua unajua na unaelewa ninachokisema. Dunia tulionao sasa hivi, kama usipo concentrate na Mungu, basi kuna njia ambayo umeichagua mwenyewe. Kuna njia ambayo utakuwa umeichagua mwenyewe. Vurugu ni nyingi sana sasa hivi. Vurugu, hatari ni nyingi sana sasa hivi. Hakuna usalama hata kwa mtu ambaye unadhani ni salama kwako. Huwezi jua. Moyo wa mtu msitu, moyo wa mtu kiza kinene, kiza kinene. Ukisoma kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 12, neno la Mungu linasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa. Hata sasa. Anasema ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, na nao wenye nguvu wauteka, wauteka. Haupatikani kilegelege. Nguvu za Mungu hazipatikani kama unakula siku 365. Tukikugusia swala la kufunga unasema una vidonda vya tumbo. Tukikugusia swala la kufunga unasema ikifika saa 4 unajisahau, ikifika saa 7 njaa inauma. Tukikugusia kuomba unasema huwezi kuamka usiku, macho yanakuwa mazito. Tangu siku za Yohana Mbatizaji ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu. Usije ukadhani kuna mtaalamu ambaye anaweza kuamka usiku na kuomba. Hakuna huyo mtaalamu. Wewe una mwili kama wa kwangu, mimi nina mwili kama wa mwingine. Hata sisi huwa macho yanakuwa mazito, lakini kwa sababu tuna ile motive behind, kinachotusukuma tufanye hii kitu, tunatamani kuona matokeo. Sasa hii ni kitu ambayo hatulazimishi watu ambao hawataki kuona matokeo. Huenda we hauhitaji kuona matokeo, uko hapa kusikiliza tu neno la Mungu likufariji, likutie moyo, then it is over. Hautamani kuona matokeo. Lakini kama kuna mtu ana shauku, anatamani kuona mabadiliko kwenye maisha yake, kuna kitu kwenye maisha unaona hakipo sawa, unaona hakipo sawa na unatamani mabadiliko yaonekane, huyu ni mtu ambaye atatafuta njia na bidii ya kumtafuta Mungu, bidii ya kumtafuta Mungu ili vitu vikae sawa. Na ndo kundi ambalo linahitajika kwenye madhabahu ya siri za Biblia. Si tunatamani kuona matokeo, Tunatamani tunapoomba, tunadhamiria kuomba, tunatamani kuona matokeo. Tuone matokeo ya maombi ambayo tunayaomba. Tuko madhabahuni, tunatamani kuona matokeo ya sadaka ambazo tunazitoa. Na ndio maana hatutoi kikawaida. Kama unatoa kawaida, pole, unachopanda utavuna. Lakini wenzako hatutoi kawaida kwa sababu tunatamani tuone matokeo, tuone matokeo ya sadaka. Tunaingia kwenye mifungo, tunatamani tuone matokeo ya kufunga kwetu. Na ni sawa sawa kabisa na neno la Bwana. Kama kuna vitu haviwezekani pasipo kufunga, then kwa nini tusifunge? Kwa nini tusifunge? Manake mifungo yetu tunatamani tuone matokeo ya kufunga. Tunatamani tuone matokeo ya maombi. Tunatamani tuone matokeo ya sadaka. Tunatamani tuone matokeo ya kusoma neno lake. Kuna kitu tunakitamani, na ndio maana tunaweka juhudi kwenye kila eneo. Kwenye kila eneo tunaweka juhudi. Kama Biblia inasema tangu kipindi na siku za Yohana Mbatizaji ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu. Manake kuna nguvu inahitajika ili ufalme wa Mungu ushuke kwenye maisha yako. Na tunapozungumza kwa habari ya ufalme wa Mungu, tunazungumza kwa habari ya system, mfumo mpya wa maisha ambao utakuendeshea maisha yako. Huo ndio ufalme wa mbinguni. It is a system. Usije kadhani kuna mji utashuka kutoka juu. Ni mfumo wa maisha, unabadilishiwa lifestyle, ndio ufalme wa mbinguni. Unatekwa na wenye nguvu, unatekwa na wenye nguvu, unatekwa na wenye nguvu, unatekwa na wenye nguvu. Ni maombi yangu Mungu akusaidie. Kama wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanatamani kuona mabadiliko kwenye maisha yao, ni maombi yangu Mungu akusaidie. Mungu ambaye amekuwa akijibu maombi ya madhabahuni wakati wote, asinyamaze kwenye maisha yako. This is my prayer. Asinyamaze kwenye maisha yako. Asinyamaze kwenye maisha yako. Yule Mungu ambaye alimuinulia Daudi Jonathan, Jonathan akasimama upande wa Daudi, akamsaidia Daudi kwa kipindi chote na kwa nyakati zote. Mungu akuinulie mtu sahihi. Ninakuombea, ninakuombea Mungu akuinulie mtu sahihi pia kwenye maisha yako. Haya ni maombi ambayo natamani kuyaachilia kwako sasa. Ni maombi ambayo natamani kuyaachilia kwako. Ni maombi ambayo natamani kuyaachilia kwako. Nimezungumza Mathayo 11:12. Maombi natamani kuyaachilia kwako. Neema ya Mungu ikakubebe na kukusaidia. Unapokuwa na juhudi ya kumtafuta Mungu, Mungu anakuinulia watu. Sinatamani kusoma na wewe kitabu cha Isaya ili basi angalau nikuingize kwenye maombi. Kitabu cha Isaya, tuangalie kitu hapa. Unapokuwa serious na Mungu, Mungu anakuinulia watu. Mungu anakuinulia watu. Kitabu cha, tuangalie Isaya 43 tuone anazungumza nini. 43 mstari wa, kitabu cha Isaya 43 mstari wa 4. 43 mstari wa 4. 43 mstari wa 4, kuna kitu nataka nikuonyeshe ya kwamba unapokaa mguu sawa na Mungu, Mungu anainua watu kwa ajili yako. Na Mungu anainua watu sahihi kwa ajili ya maisha yako. Na kati ya baraka ambayo unatakiwa umuombe Mungu wakati wote ni Mungu kukuinulia watu sahihi. Dunia tulionayo nimekwambia ina vurugu nyingi. Waovu ni wengi, wabaya ni wengi, wanaokuchukia ni wengi kuliko wanaokupenda, wanaokuthamini ni wengi kuliko wanaokujali, wanaokudharau ni wengi kuliko wanaokuthamini. Tumezungukwa na umati mkubwa sana ya watu ambao ni mbwa mwitu lakini wamevaa ngozi za kondoo. Ni kama tunachekeana usoni, lakini tukigeuka wanatung'ong'a, wanatuzomea, hawatupendi, kiuhalisia hawatupendi. Tumezungukwa na hao watu. Utamwamini nani? Utamwamini nani? Utamwamini nani? Utamwamini nani? Kwenye mzunguko huu wa dunia uliopo sasa hivi, machafuko yaliyozidi, watu kuwa na roho za adui ndani yao, kuwa na roho mbaya ndani yao. Wakati mwingine wanawaona hata binadamu wengine kama si binadamu. Anaweza akakufanyia chochote, anaweza akakufanyia lolote. Mimi nakwambia ukweli, nakwambia ukweli. Unapoona ni kama mazingira yamekaa freshi, huwezi jua nani amelipeleka jina lako kwa mganga. Mimi nakwambia ukweli. Mimi nakwambia ukweli. Acha kudharau dharau maombi, acha kudharau ibada. Una nafasi ya kwenda kanisani, go to church. Nenda kanisani. Una nafasi ya kuingia kwenye maombi, ingia kwenye maombi. Tengeneza muda. Hiyo nafasi wenzako hata kama tukikosa tunaitengeneza. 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 Kwa sababu hatujui, kuna maadui ambao tunawajua, kuna maadui ambao hatuwajui. Na hata tunaowajua ni wachache kati ya wengi ambao hatuwajui. Huwezi jua ni nani amekutegea mtego njia panda. Huwezi jua ni nani amekutegea kitu kibaya ofisini kwako. Tumetoka kuzungumza na ndugu fulani, kuna namna tulikuwa tunamsaidia kiroho. Mke wake alikuwa anapitia changamoto. Mke wake alikuwa anapitia changamoto moja kubwa sana. Alikuwa anatokwa sana na damu, damu zinatoka sana kwenye mpaka kwenye hivi niseme vinyweleo, Kwenye ngozi, yani damu ilikuwa inatoka maeneo mengi sana. Ni binti mrembo amedhoofika sana. Tukawa tunajaribu kuzungumza na mume wake hospitali, naongea na mume wake, tukajua vitu vingi sana, tukafanya huduma pale, lakini baadaye tunakuja kupata taarifa ya kwamba waliamka asubuhi, alikuwa nyumbani, waliamka asubuhi wakakuta nyumba imezungushiwa damu, nyumba nzima nje kwenye fence, yani nyumba imezungushiwa damu, alafu mlangoni kuna kichwa cha kuku. Kuna kichwa cha kuku. Alafu nyumba Nisikilize nikwambie kitu. Acha kuchukulia maisha so simple. Acha kuchukulia maisha so simple. Shetani anafanya kazi kwa juhudi na kwa bidii kubwa sana, kwa sababu anajua hana muda. Anajua hana muda. Anafanya kazi kwa spidi sana. Unapoona ni kama kila kitu kipo sawa, kipo okay, huwezi jua nani amechukua picha yako ameenda kuitambikia. Huwezi jua nani amechukua unyayo wako. Huwezi jua nani amezunguka kwenye kiwanja chako akitamka maneno. You never know. Huwezi jua. Nisikilize nikwambie kitu. Wewe kufanikiwa kwenye ulimwengu wa roho hakubaki tu kwenye kumjua Mungu. No, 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 no. Kumjua Mungu haitoshi. Kuna kanuni Mungu anataka uzifanye. Kuna maelekezo Mungu anakupa uyafuate. Kila mtu anamjua Mungu, mpaka mganga wa kienyeji anamjua Mungu, mpaka wachawi wanamjua Mungu. Kumjua Mungu haitoshi. Yaani usiishie tu namjua Mungu, unalala na Biblia hapo kwenye mto wako, unamjua Mungu, sijui kuna kitu gani unakihesabu hesabu kwenye mkono wako, kuna kitu umevaa shingoni, unamjua Mungu. Yaani usiishie tu kusema I know God, namjua Mungu, haitoshi. Hapa duniani hakuna asiyemjua Mungu, mpaka waovu waliopindukia wanamjua Mungu. Majambazi ambao wanakuja kukuibia wanamjua Mungu. Usiishie kwenye swala la namjua Mungu. Mungu anataka bidii ya kumtafuta, na bidii ya kumtafuta ipo ndani ya maelekezo ambayo anayaachilia, na kuna maelekezo mengi sana ambayo anayaachilia ili sisi tuyafuate ndo tukutane na msaada wake, kwa sababu msaada wake upo kwenye muendelezo wa sisi kuwa na bidii na juhudi ya kumtafuta. Wanitafutao kwa bidii wataniona. Ile bidii ambayo utaendelea kuionyesha ya kuamka na kuomba, ile bidii ambayo utaendelea kuionyesha kusoma neno lake, ile bidii ya mifungo, ile bidii ya kanuni mbalimbali za kumtafuta yeye, ndo zitakazo kukutanisha na msaada wa Mungu kwenye maisha yako, kwenye maisha yako. Mimi nakwambia ukweli, kama kuna watu wameshawahi kukwambia kwamba uko salama, you are okay. No, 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 you are not okay. You are not. Hakuna usalama usipokaa mguu sawa na Mungu, hakuna usalama. Hata sikutishi, najaribu kukueleza tu ukweli. Usipokaa mguu sawa na Mungu hauko salama. Salama yetu inapatikana kwa Yesu. Salama yetu inapatikana kwa Kristo. Kinyume na hapo hakuna usalama ambao utaupata. Usalama kwako utapatikana wapi? Nje ya Kristo usalama kwako unapatikana wapi? Mambo ni mengi duniani. Mambo ni mengi duniani. And we need God. Tunamhitaji Mungu. Na ndio maana tuna maombi ya kila siku, kwa sababu we need God. Tunahitaji msaada wake. Pasipo msaada wake hatuwezi. Hatutaweza. Hatutaweza. Hatutafika popote. Kwa vita ambazo zinaendelea hapa duniani, vita za kiroho, mashambulizi mbalimbali ambayo kuna watu wanakusubiri kazini, kuna watu wanakusubiri nyumbani, na kuna wengine wako barabarani. Yaani hauna pa kutobolea. Nisikilize nikwambie, hauna pa kutobolea. Ukigeuka kushoto kuna maadui, kulia kuna maadui, mbele nyuma. Hii ni situation ambayo walikutana nayo wana wa Israeli. Mbele bahari, wanaendeleaje mbele? Kushoto kulia, giza nene, misitu na milima. Wanaenda vipi? Wanajaribu kuangalia nyuma warudi, wanakutana na jeshi la Farao linakuja limekasirika, silaha kama zote. Nini wafanye? Wapo katikati. Nini wafanye? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akusaidie. Ukionyesha nia ya kumpenda Mungu na kumtafuta Mungu kwa bidii, Mungu atakuinulia watu. Kwa hiyo hata mazingira ambayo unayapitia, muda umeenda sana, natamani unipe dakika chache. Unipe dakika chache nizungumze kitu ambacho kitakusaidia, ambacho kitakusaidia. Ukiongeza bidii ya kumtafuta Mungu, ukiongeza juhudi ya kumtafuta Mungu, Mungu anasema atainua watu kwa ajili yako. Atainua watu kwa ajili yako. Lakini mpaka kuna kitu kionekane kwako. Kati ya zawadi kubwa na ya pekee ambayo Mungu anaachilia kwa watu ni kuinua watu sahihi. Kuinua watu sahihi. Yaani ukifeli hapo, maisha yako yanapitia changamoto sana. Na kati ya vitu ambavyo Mungu anaweza akakunyima na maisha yako akapitia kwenye changamoto ni kukunyima watu sahihi. Wanaweza wakaja watu lakini wasiwe sahihi kwenye maisha yako, wasiwe sahihi. Na ndio maana kitabu cha Isaya 43 kinajaribu kutueleza, na natamani nikupeleke kwenye haya maombi, nikupeleke kwenye haya maombi. Natamani ninapoomba na wewe omba. Natamani tuombe pamoja. This is your life, haya ni maisha yako. Natamani ninapokutamkia maombi na wewe jitamkie. Jitamkie. Ukiwa mwaminifu kwa Mungu, Mungu anakuwa mwaminifu kwako. Huu ndio ukweli ambao inabidi tuuseme. Ukiwa mwaminifu kwa Mungu, Mungu anakuwa mwaminifu kwako.
Isaya 43 mstari wa 4, pasipo kupoteza muda. Neno la Mungu na Biblia yangu inaniambia hivi: kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu. Anayezungumza ni Mungu. Anasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kuna vitu vitatu: kuwa wa thamani mbele za Mungu, kuheshimiwa na Mungu, kupendwa na Mungu. Kuwa wa thamani, unajua maana ya thamani, value, kuheshimika. Kuwa wa thamani mbele za Mungu, kuheshimiwa na kupendwa. Anasema utakapokuwa na hivi vitu vitatu, utakapokuwa na thamani mbele zake, utakapoheshimiwa na atakapokupenda, anasema kwa sababu hiyo atatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Alafu anaendelea anasema usiogope, atatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Kati ya kitu ambacho unakihitaji na tunatamani tuingie kwenye maombi kwa siku ya leo ni kuomba kwa habari ya mtu sahihi na watu sahihi ambao wanatakiwa kuja kwenye maisha yako, ambao wanatakiwa kuwa connected na maisha yako. Wale watu ambao hawataangalia qualification, nilizungumza jana. Wale watu ambao hawataangalia vigezo ambavyo wengine wanaangalia. Mwingine ili akupe kazi ataangalia vigezo, lakini kuna mtu ambaye atainuliwa na Mungu hataangalia vigezo. Watu watajiuliza, umepataje kazi? Umeanzishaje biashara? Umesafiri vipi? Si tumechelewa kupata visa, mbona umewahi kupata? What is happening? Mbona kama unafanikiwa haraka haraka? Mbona kama unaongezeka haraka haraka? Nini kipo nyuma? Siri ya mafanikio yako ni nini? Siri ya mafanikio yako ni nini? Mungu anasema kuwa wa thamani machoni pake, ukiheshimiwa na akakupenda, anasema anainua watu kwa ajili yako. Anainua watu kwa ajili yako, no matter the situation. Daudi alikuwa wa thamani mbele za Mungu. Daudi aliheshimiwa na Mungu. Daudi alipendwa na Mungu. Mungu akamuinua Jonathan kwa ajili ya Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Petro alikuwa wa thamani mbele za Mungu, aliheshimiwa na alipendwa. Mungu akaliinua kanisa kwa ajili ya Petro. Mungu akainua kanisa kwa ajili ya Petro. Lakini hata moja kati ya wafungwa ambao walifungwa pamoja na Yusufu walikuwa wawili. Yule mfungwa ambaye alitoka, kuna nyakati zilifika akanena mazuri mbele ya mfalme kwa habari ya Yusufu ambaye alikuwa gerezani. Yusufu akatolewa gerezani kwenda kutafsiri ndoto, na ndio ikawa mwanzo wa kuinuka kwake, lakini ni kwa kinywa cha mfungwa mwenzake ambaye alitangulia kutoka baada ya kumtabiria kupitia ndoto ambayo aliota. Manake you need people, right people, right people. Hii haikwepeki. Ni moja kati ya baraka ya muhimu sana kwenye maisha yako, kuwa na mtu sahihi ama kuwa na watu sahihi. We don't need a lot of people. Nisikilize nikwambie, unapoteza muda. Hatuhitaji kundi kubwa la watu, na kuwa na watu wengi sio kwamba wewe ndo mzuri sana, unapendwa sana, wanakujali sana. No, unajitengenezea shimo. Hata Mithali inaandika kuwa na mzunguko wa watu wengi sana ni hatari pia. Unahitaji watu sahihi, hata kama ni wachache, lakini wawe sahihi, ambao watakushika mkono kwenye mazingira yanapobadilika, vitu tofauti vinapoinuka kwenye maisha yako, waweze kutembea na wewe. Kuna aina tatu za watu ambao unatakiwa kuwa nao kwenye maisha. Kwa sababu ya muda sidhani kama naweza nikataja labda zote, lakini kuna aina tatu za watu, three kinds of people ambao wanatakiwa wawepo kwenye maisha yako. Aina tatu za watu. Moja kati ya watu ndani ya hili kundi la watu watatu, aina tatu, mojawapo ni yule mtu ambaye yuko pamoja na wewe kwenye nyakati zote. Ukiwa chini atakuwa pamoja na wewe, mambo yamebadilika. Ukiwa juu atakuwa pamoja na wewe. Watu wakikukataa, yeye atakuwa pamoja na wewe. Watu wakikutenga, yeye atakuwa pamoja na wewe. Unajua kuna nyakati ambazo pesa zako hazitasaidia kitu kama hauna mtu sahihi. Mali zako hazitasaidia kitu kama hauna mtu sahihi. Magari yako na majumba yako hayatakusaidia kitu kama hauna mtu sahihi. Nazungumza ukweli, jitahidi kuelewa. Kuna nyakati ambavyo vitu unavyoviringia sasa hivi havitakuwa na maana usipokuwa na mtu sahihi. Usipokuwa na mtu sahihi. Yuko mtu ambaye unamhitaji kwenye maisha yako, ambaye anaweza akaelewa lugha yako. Sijui kama unanielewa. Anaielewa lugha yako. Hata ukipretend that you are okay, but he or she knows the truth that you are not okay. Anaielewa lugha yako. Hata kwa simu anaweza akakwambia no, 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 no. Au sound poa, nini shida? Unamhitaji huyu mtu. Yule mtu ambaye hata ukimdanganya anakwambia no, kuna kitu hakipo sawa, nishirikishe. Just tell me. Ni kama hana msaada wa haraka wa kukusaidia, lakini ni mtu ambaye anaweza akakusikiliza na akabaki na wewe kwenye hicho kipindi cha majonzi, akikuombea, akikutia moyo na unajikuta unavuka. Unamhitaji huyu mtu. Unamhitaji huyu mtu. Na si tu kubaki kumhitaji. Nitakuja kuwafundisha namna ya kuombea destiny helpers.
Time ikiruhusu nitakuja kukufundisha. Usibaki tu kuwa na huyu mtu, kwa sababu shetani hafurahii haya mahusiano. Ndio maana kuna kipindi mpaka Sauli alimkasirikia mwanae Jonathan, kwa sababu alikuwa anatoa siri nyingi sana za ndani anampa Daudi. Shetani hafurahii mahusiano yenu wewe na destiny helper, na yule mtu sahihi. Na wengi kwa bahati mbaya sana mmewapoteza watu sahihi. Ni somo linalofuata wakati mwingine, na maisha yenu yamevurugika sana sana sana, kwa sababu ulimchukulia poa, ukadhani yupo tu, atakuwepo tu, ni wa kawaida, kwa sababu wewe una kitu, yeye hana kitu, kwa hiyo ukawa haumzingatii, yeye ndo anakuzingatia. Kuna muda akiondoka kurudi na kwa ngumu sana, na ndo itakuwa kilio na kusaga meno, kwa sababu kuna nyakati utamhitaji hata kuwepo. Umeshawahi kupita kwenye mazingira ambayo ukatamani sana angekuwepo mama around, lakini hayupo, labda kwa sababu ameshatwaliwa, ameshafariki. Nazungumza na wale watu ambao wameondokewa na wazazi, wanaweza wakaelewa hii situation. Umeshawahi kupita kwenye nyakati ambazo ukatamani baba angekuwepo, yani Mungu atusaidie. Ndani yako unaona baba angesolve hili tatizo. I wish daddy was here. I wish my father was here. I wish nisingelala njaa, nisingepitia hiki, nisingehangaika hapa, nisingekuwa hivi. I wish my mom. I wish. I wish. I wish. Pale ambapo unaona kabisa ubavu wako, destiny helper, mtu wako ambaye anakuelewa nje ndani, unaona kabisa hapa angekuwepo, angekuwepo. Nitakuja kukufundisha namna ya kuwaombea, ya kuwaombea, kwa kuwa umekuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Anasema kwa sababu hiyo nitatoa watu just for you. Nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Kwa ajili ya maisha yako. You need the right person. Baraka hii na ikupate, ninakuombea kwa jina la Yesu. Baraka hii na ikupate, ninakuombea kwa jina la Yesu. You need the right person. Hata kama baba ameondoka, mama ameondoka, hata kama nani hayupo, but you need the right person. You need the right person. Kuna mtu sahihi ambaye unamhitaji kwenye maisha yako. Kuna mtu ambaye unaweza unalia, una kwikwi nyingi, unatoa machozi, hauwezi kuzungumza, alafu anakuambia I get you, I have your back. Nakuelewa, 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 nakuelewa. Kuna hawa watu wanahitajika kwenye maisha yako, na ni maombi yangu, kwa sababu hii ni moja kati ya baraka kubwa sana, ni moja kati ya baraka kubwa sana, ni moja kati ya baraka kubwa sana. Light kanisa lisingosimama na kuomba kwa habari ya Petro, Petro naye alikuwa anaenda kukatwa kichwa. Kanisa likasimama kama destiny helper. Sometimes madhabahu inaweza ikasimama kama destiny helper. Unachoka, hakuna mtu anakusikiliza, madhabahu inaweza ikakusikiliza. Madhabahu inaweza ikasikiliza mahitaji yako, ikasimama pamoja na wewe. Mtumishi anaweza akasikiliza mahitaji yako, akasimama pamoja na wewe na ukavuka. Sometimes unamhitaji mtu kama yule mtu ambaye alimsaidia Yusufu akamnenea mazuri mbele ya mfalme. Unahitaji mtu ambaye atakunenea mazuri katikati ya watu ambao wanakutamkia mabaya. Kwenye vikao wanavyokaa hawakutamki vizuri, hawakutamki kwa uzuri, na ndio maana hata haupandishwi level kazini kwako. Lakini ni maombi yangu awepo mtu katikati ya wengi ambao hawaneni mazuri, awepo mtu, awepo mtu atakaye kunenea mazuri, hata kama ana sababu zote za kukunenea mabaya, lakini asimame upande wako. You need someone ambaye anatakiwa asimame upande wako, anatakiwa asimame upande wako, whether you are right or wrong, whether you are left or right, up or down. You need someone ambaye anatakiwa asimame by your side, asimame upande wako. Maisha yanyoke, maisha yabadilike, awe upande wako, akushike mkono, muendelee mbele, akwambie it is okay, it is okay, tuendelee mbele, ni sawa, tuendelee mbele, tuendelee mbele. Wakati mwingine vitu vya upweke ndo vinawaangamiza wengi. Upweke umepoteza maisha ya wengi. Hana namna ya kueleza kitu kwa mtu kwa sababu hajapata mtu sahihi anayeweza kumweleza mambo yake ya ndani. Upweke, swala la upweke limepeleka watu wengi sana kwenye vifo. Roho za mauti zimechukua watu wengi sana ambao walikuwa wanaendeshwa na upweke, zimeondoa watu wengi.
Upweke umefanya watu kuingia kwenye magonjwa yasiyoelezeka. Upweke umefanya watu kuingia kwenye stress za maisha. Ana kila kitu, ana vitu vyote, lakini amekosa mtu. Unaweza ukawa na watu wengi lakini usiwe na mtu sahihi. Unaweza ukawa we ni shahidi wa maisha yako. Wangapi wamekuzunguka? Una magrupu mangapi? Ama upo kwenye grupu ngapi? Una idadi kubwa sana ya watu, lakini kuna situation ambazo ukipita ni kama unabaki na kivuli chako. Kuna mazingira ukipita ni kama unabaki peke yako, lakini simu yako ina watu wengi, na kwenye furaha huwa mnajumuika wote, huwa mnafurahi wote, mnacheka wote. Anahitajika mtu, na ninakuombea madhabahuni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, sawasawa na neno la Bwana analosema, kwa kuwa umekuwa wa thamani na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Anasema kwa sababu hiyo nitainua watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Huu mlango ukafunguke ambao utaingiza mtu sahihi kwenye maisha yako. Uendo ulifungua mlango na kuruhusu watu wengi kuingia kwenye maisha yako ukidhani wazi ya kwamba watakupa faraja, ukidhani wazi ya kwamba wataweka tumaini ndani yako, ya kwamba watakupa kicheko na kuweka furaha, lakini wamekuja kukutonesha na kukuumiza zaidi. Watu ambao uliwafungulia milango na kuingia kwenye maisha yako ndo wamegeuka miiba inayokuchoma na kukutesa sana. Hata unajiuliza natokaje kwenye hili janga. Ile milango ambayo uliifungua na kuruhusu watu kuingia kwako ndo inayokutesa saa hii, inayokutesa saa hii. Roho wa Bwana yuko tayari kukusaidia. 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 Ameyaona, anasema ameyaona machozi yako, amesikia kilio chako. Roho wa Bwana yuko tayari kwa ajili ya kukusaidia, yuko tayari kwa ajili ya kukusaidia. Kandarabo shandoriabo saika indorapo shandori kenderebosata rabando shetinda rimanda ikanda robo shatia ndarabo seketerebosaika. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, ninakuombea madhabahuni, ninakuombea madhabahuni, ninakuombea madhabahuni. Kuna watu ambao sio sahihi na wamekaa kwenye maisha yako. Mungu na akawapukutishe sawasawa na majani yanayokauka, kama majani yanayopukutishwa kwenye mti. Mungu akawapukutishe, akawaondoe. Na inafungua lango ambalo litaleta mtu aliye sahihi kwenye maisha yako, aliye sahihi kwenye maisha yako, aliye sahihi kwenye maisha yako. Yule mtu ambaye atayaona machozi yako hata kama hayajatoka usoni. Yule mtu ambaye ataiona simanzi hata kama sura yako haijakunjamana. Yule mtu ambaye atayaona maumivu hata kama moyo wako ndo una feel. Yule mtu ambaye atasimama pamoja na wewe hata kama idadi ya watu wengine watakukataa. Anahitajika huyu mtu kwenye maisha yako, na ninakuombea madhabahuni sawasawa na Mungu wa madhabahu ya siri za Biblia. Ikawe hivyo kwenye maisha yako na ukampokee mtu sahihi, na anahitajika haraka sana ili maisha yako yabadilike, kwa sababu vitu vingi vimekwama kwenye maisha yako kwa sababu umekusanya lundo la watu ambao sio sahihi, au ndo watu ambao wameendelea kukukwamisha na kukuzuia. Ni kama wanakusapoti kazini lakini ni uongo, ni kama wanakusapoti kwenye biashara lakini ni uongo, ni kama wanatembea na wewe kwenda kwenye ndoa lakini ni uongo, ni kama wanakusaidia lakini ni uongo. Anahitajika mtu sahihi ambaye atasimama pamoja na wewe na kukusaidia maisha yako yabadilike, kwa sababu ili Mungu atende anahitaji mtu. Anashusha mtu na anatuma mtu kwa ajili yako. Anakuja kukubeba mahali ambapo umekwama, anakuja mtu kukuinua mahali umechoka, anakuja mtu kukushika mkono mahali unataka kuzama. Imefika mahali Petro anatembea juu ya maji, akaona mashaka, mawimbi, anakuja Petro akaanza kuzama. Imagine Yesu asingekuwa karibu na Petro. Imagine Yesu angekuwa mbali, tungempoteza Petro. Lakini Yesu akanyosha mkono wake. Na kuna mtu anahitajika kwenye maisha yako, kwa sababu kiuhalisia ni kama unazama kwenye biashara, ni kama unazama kwenye roho ya madeni, ni kama unazama kwenye uchumi, ni kama unazama kwenye umaskini. Maisha yako yanazidi kuporomoka. Maana yake anahitajika mtu ambaye ametumwa na Mungu na atanyosha mkono wake akushike, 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 akuinue. Anahitajika mtu kwenye maisha yako, na ninakuombea madhabahuni kwa mamlaka ya jina la Yesu. Lango lako la kiroho na lipokee huyu mtu sasa, na lipokee huyu mtu sasa, na aingie kwenye maisha yako, aingie kwenye maisha yako. Anaweza asiwe na muonekano ambao unautaka, lakini amebeba kitu chako. Anaweza asiwe na sifa ambazo unazitaka, lakini amebeba kitu chako. Mungu akusaidie sana uwe na macho ya rohoni, usije ukamkataa mtu sahihi na ukamkubali mtu ambaye sio sahihi kwa sababu ya muonekano, kwa sababu ya vigezo vyako. Mungu akusaidie. Atakapokuja huyu mtu, Mungu akupe uelewa, ujue kabisa this is the one. Huyu ndiye. Huyu ndiye niliyemngoja na kumsubiri kwa kipindi chote, huyu ndiye nitakayeingia naye kwenye ndoa, huyu ndiye nitakayemshirikisha biashara zangu, huyu ndiye nitakayemwajiri hapa, huyu ndiye nitakayesimama naye, huyu ndiye. Ifike mahali umjue. Usipishane na destiny helper wako. Usije ukapishana, ninakuombea madhabahuni. Usije ukapishana na destiny helper wako katika jina la Yesu Kristo. Itakuwa ni hasara kubwa sana. Itakuwa ni hasara ambayo itakugharimu muda mrefu. Usipoyajua majira na nani ambaye anatakiwa kuingia kwenye hayo majira pamoja na wewe. Usipoelewa majira na namna anatakiwa kukaa kwenye hayo majira pamoja na wewe, inaweza ikawa ni hasara kubwa sana kwenye maisha yako. And I pray for you. I pray for you. Ninakuombea madhabahuni ya kwamba Mungu akukumbuke na wewe. Mungu akukumbuke na wewe. Kwa sababu ili Mungu akusaidie hapo ulipokwama, atatoa mtu na atatuma mtu. Mtu atakayetumwa na Mungu, Mungu akusaidie umjue. Mungu akusaidie uone kabisa kwamba mnaendana. Mtakuwa na kauli moja, mtania mamoja, mtapatana. Mungu akusaidie. Anaweza asiwe na vigezo, Mungu akusaidie umjue. Anaweza asifae kwa macho yako, Mungu akusaidie umjue. Kwa sababu amebeba kitu cha kukuvusha. Amebeba kitu cha kukuvusha. Amebeba kitu cha kukuvusha.
Tegemeo